Juze Nikujuze.
Mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV, na leo katika Nijuze Nikujuze uko nami Salha Sultani. Na kabla ya kuendelea na mambo ambayo nilikuandalia leo kwa ajili ya kukujuza, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Na mambo ambayo nimekuandalia leo katika Nijuze Nikujuze ni zile tabia 7 ambazo zinaweza zikasababisha mahusiano kuvunjika, hasa kwa upande wa mwanaume ambaye tabia hizo anazichukia sana. Na nikianza na tabia namba 1 ambayo mwanaume anazichukia ama wanaume wanazichukia ni ile tabia ya chokochoko. Wanaume wengi wamekuwa wakichukia tabia ya chokochoko ama kulalamika kwa mwanamke kila wakati, na hii inapelekea hata kuchelewa kurudi nyumbani kwa mwanamume, na inaweza ikafika wakati mwanamume anarudi nyumbani kwa kula na kulala, kwa sababu mawazo yake anavyofikiria atakaporudi nyumbani ama atapokuwa na mtu wake ama mwanamke wake, anawaza kuwa mwanamke huyo ataanzisha chokochoko muda wowote. Tabia ya pili ambayo inapelekea kuvunjika kwa mahusiano, ambayo tabia hii ni kulinganishwa na mahusiano mengine. Wanaume wengi wamekuwa wakichukia sana tabia ya kulinganishwa na mahusiano mengine, kwani anahisi ama kulinganishwa na mwanamume mwingine kuwa yeye yule ni mzuri ama mwanamume yule na kitu kizuri tofauti na yeye. So hii inapelekea kwamba kama ameweza kumlinganisha basi anaweza hata akamtamani mwanamume mwingine. So hii tabia huwa inawakera sana wanaume wengi. Tabia ya tatu ambayo inapelekea kuvunjika kwa mahusiano na zinawakera wanaume wengi sana ni ile kutokuridhika. Wanawake wengi sana tumekuwa haturidhiki, na hii basi inawakera wanaume kwa sababu anaona kama hauridhiki na kitu chake basi hata yeye pia huwezi kuridhika naye. Na tabia ya nne ambayo inapelekea kuvunjika kwa mahusiano na wanaume kuzichukia tabia hizo ni ile ya mwanamke kuwa tegemezi. Wanaume wanapenda wanawake ambao wanajishughulisha. Wanaume wanapenda wanawake ambao wanajituma. So wanaume wanapopata mwanamke ambaye muda wote yeye ananyosha mkono na kuwa goalkeeper wake, basi mwanaume huyu anahisi kuwa yeye ni kitega uchumi kwa mwanamke na kuweza kuvunja mahusiano hayo, hasa kile kipindi cha mwanzo wanapokuwa katika mahusiano. Na tabia ya tano ambayo inapelekea kuvunjika kwa mahusiano na wanaume wanazichukia ni ile tabia ya kutokuwa mwelewa. Wanawake wengi sana tumekuwa si waelewa na wanaume wanachukia wanawake hao. Kwanza huwa ni wabishi sana, na wanaume hukerwa na mwanamke ambaye ni mbishi, mwanamke ambaye anapenda kulalamika. Na pia wanaume hupendezewa sana na ile tabia ya mwanamke muda mwingi anapomletea mawazo mazuri ya kimaendeleo. Kama we mwanamke uko na tabia ya ubishi, muda mwingi unapozungumza na mtu wako haumueleweshi vitu ambavyo vinaleta maendeleo katika mahusiano yako ama mahusiano yenu, basi na anapokuambia yeye kitu chake siku zote unakuwa ni wa kumpinga, basi mwanaume huyu anaweza akakuacha mapema sana. Tabia ya sita ni ile tabia ya kujitapa kifedha. Siku zote wanaume hawapendi wanawake ambao wanapenda kuwatawala, ama mwanaume hapendi kutawaliwa zaidi na mwanamke katika nyumba yake. So unapata mwanamke anatumia fedha kama fimbo kumchapia mwenzi wake, na hii inaweza ikasababisha kuathiri kwa mahusiano na kuweza kuvunjika, kwani wanaume wengi wanachukia na wanahisi kuwa fedha ni kama fimbo ambayo anachapiwa na mwanamke huyo. Na tabia ya saba ambayo anaichukia mwanamume ni ile tabia ya mwanamke kujifanya yuko busy sana, kwani hii inapelekea pale anapomhitaji anaweza akamkosa kwa wakati wake ambao anamhitaji mwanamke yule. Ni kweli wanaume hawapendi wanawake tegemezi, lakini pia wanachukia wanawake ambao wako busy sana. Na hizi ndio tabia saba ambazo zinawachukiza wanaume na kupelekea mahusiano kuvunjika. Nawe basi mtazamaji wa Jimbo TV, kama kuna tabia nyingine yoyote ambayo unaifahamu, unaweza kucomment hapo chini ili tuwajuze watazamaji wa Jimbo TV.
Ulikuwa nami Salha Sultani ndani ya Juze Nikujuze, bila kusahau nyuma kamera alikuwa Bujra Muhammad.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.